Siku ya leo, na kichwa yetu ni kwamba mitiririko katika jangwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mitiririko katika jangwa, alafu weke ni hyphen ama nini, sijui, mtaweka ile unajua. Usiku wa furaha, amani, tumaini na kufanywa upya. Bwana asifiwe. Mmenipata? Mmenipata? Mitiririko katika jangwa, alafu weke ile hyphen ama ile unajua yote ile. Usiku wa furaha, amani, tumaini na kufanywa upya. Bwana asifiwe. Mmenipata? Na tutaongozwa na kifungu kimoja kutoka Biblia katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 na 19, na unatuambia hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Isaya 43 mstari wa 18 na 19, na unasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kulingana na hicho kichwa nimewapa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nimewatazama sana, mumekaa jangwa. Bwana asifiwe. Mumekaa jangwa, mumepasuka pasuka na hakuna maji. Lakini siku zote mmepokea maji, lakini bado maji hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati tunasema mitiririko katika jangwa, tumefundishwa neno, tumeelekezwa katika neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo neno ndo linafaa litiririke kati yetu, ndani yetu, mioyoni mwetu, katika kila hatua tunaichukua. Bwana asifiwe. Ndiposa tupate ile maji. Kupasuka pasuka kwetu kujazwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tupate tumaini, tupate furaha, tupate amani na tupate kuzaliwa upya. Mahali kunatiririka maji kuna uzao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na moyo wako umekaa jangwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na yafaa ukubali hilo neno.
Amen.
Liingie ndani yako, linyunyize roho yako, maisha yako, nafsi yako pale kumekauka. Bwana asifiwe. Ndiposa uweze kupata ile amani, upate ile furaha na ile uzao upya. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitazungumzia hiyo sana, lakini hicho ndio kifungu kinatuongoza katika mahubiri yetu ya leo. Tukiingia katika jambo la pili katika hayo mafundisho, tumetaja mahali furaha ama joy. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumetaja kitu kama, wacha niseme joy. Bwana asifiwe.
Amen.
Finding joy in the Lord. Kupata furaha katika Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tutasoma kifungu kingine kutoka katika Zaburi 16 na ni mstari wa 11. Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi 11 Mstari wa Zaburi 16 mstari wa 11. Bwana asifiwe. Nao unasema hivi: utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Bwana asifiwe.
Amen.
You make known to me the path of life. You will fill me with joy in your presence, with eternal pleasures at your right hand. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesoma Bwana atakujulisha njia za uzima. Na atakujulisha kwa njia gani? Unaposoma neno lake, unapomfuatilia katika mafundisho yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana tunaambiwa katika neno kunayo furaha, tutapata njia ambayo tutatembelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na amejawa na mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika mkono wako wa kuume amejaa na mema, anangoja yule atayapokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo kuna mambo mangapi? Matatu nataka tuangalie. Focus ama mwelekezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Furaha haiji tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Furaha haiji tu, bali imekita mizizi katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ni jambo la kumulika, ujue kwamba furaha hautaipata. Bwana asifiwe. Lakini itakuja wakati unapoweka mizizi yako katika uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe. Kama leo naona vile mlivyo, yani hamuelewi tumekuja kufanya nini, hamuelewi ni nani mko naye hapa, mko mbele za nani. Bwana asifiwe.
Amen.
Mko uweponi mwa Bwana, lakini bado mnatafuta watumishi wa Mungu, bado mnapinduka kuangalia watumishi wa Mungu wako wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
So focus, uweke mizizi yako katika uwepo wa Bwana. Unapokuwa mbele za Bwana, unapokuwa uweponi mwake, jua kwamba uweponi mwa Bwana ndipo kuna kila kitu. Yale yote mazuri yako mbele zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo weka mizizi yako pale na ukite pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la pili ni mfano. Ya kwanza ilikuwa focus, humu ni mfano ama illustration. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukumbuke katika Matendo ya Mitume 16:25. Bwana asifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Na inatuambia hivi. Matendo ya Mitume 15, 16 mstari wa 25. Inasema hivi kuhusu watu wawili, Paulo na Sila, wakati walikuwa wamefungiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na inasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko hapa, Bwana asifiwe. Tumeacha usingizi. Bwana asifiwe. Najua wenzetu wengine wamelala, lakini wewe umevumilia kuacha usingizi, kuja kuimba, kuomba. Bwana asifiwe. Na kutafuta uso wa Bwana. Kunao pia wanawasikiza huko nje, nashindwa hawa wanafanya nini. Bwana asifiwe. Kwa sababu najua hata hawa wafungwa kuna mahali walifika walijiuliza, na hawa wawili Sisi tumekaa hapa, wao wamekuja tu leo, mbona wako hivi? Mbona wanapiga kelele? Mbona Eliezer kuna kelele? Bwana asifiwe. Lakini mmekuja kutafuta Bwana.
Amen.
Mmekuja kutafuta uwepo wa Bwana maishani mwenu. Na unapokubali kukaa mbele zake, unapokubali kupoteza hata hiyo usingizi, unaacha hiyo kitanda, Bwana asifiwe, na kuja kung'ang'ana kutafuta uso wake, ndipo utakapopata amani, furaha katika Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na jambo lingine ni kwamba ni mwito. Bwana asifiwe. Ni mwito kwenu. Yafaa tufanye nini? Nitawasihi wakati wote, jaribu uwezavyo uwe mwenye furaha, ufurahie wakati wote, na furaha yako wacha itokane na unapoabudu, unaposifu Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiangalie, Bwana asifiwe, ni nini umeacha nyuma. Usiangalie ni jambo gani, Bwana asifiwe, linakufuata nyuma, ni shida gani, ni nini imekuteka nyara. Umefutwa kazi, ama kazi leo haijakuwa vizuri, vitu zako zimepotea. Bwana asifiwe. Usiangalie hizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Njoo sifu Bwana, mwabudu kwa furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni mwito kwenu kama washirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo lingine la tatu tumetaja pia ni amani, peace. Katika hicho kichwa yetu kuna kitu amani ama peace. So peace that surpasses all understanding, ufahamu upitao yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapo tutasoma katika Wafilipi 4. Bwana asifiwe.
Amen.
Wafilipi mlango ni wa 4 mstari ni wa 6 hadi 7, na inatuambia hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linasema vizuri, msijisumbue na neno lolote. Bwana asifiwe.
Amen.
Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Hii ni fursa tumepata. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya kusali, kuomba na kushukuru. But tunairusha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni muda wetu, ni fursa yetu. Umekuja mbele za Bwana, omba, tafuta uso wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mshukuru kwa yale amekutendea kufika siku ya leo, kufika wakati kama huu, usiku huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Furahi, shukuru unapoomba, unaposali. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mujulishe ni nini hitaji lako. Bwana asifiwe. Maana ufahamu wake unapita mambo yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia hapo kuna jambo kadhaa la kuangazia, ni kwamba tusiwe na hofu, tusiwe na machozi, hata wakati mioyo yetu inapoumia. Bwana asifiwe. Na tujue kwamba Mungu ametupa ama ametuahidi amani. Bwana asifiwe. Maana unaposali, unapoomba, Na kufanya haja zako zijulikane kwake, anasikia, na akisikia huwa anatenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tarajio lako unapopata ile hitaji yako, unapotimiziwa haja ya moyo wako, moyo unatulia, moyo unapata amani. Kwa hivyo hofu zetu, vilio za mioyo yetu isije ikawa ni kizuizi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na jambo lingine, kuna tunasema ni practical step. Sijui kwa Kiswahili nitahitaji, lakini practical step. Bwana asifiwe. Nimesahau kidogo. So ni mjifunze. Bwana asifiwe.
Amen.
Njia ya kukumbatia amani itokanayo na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kujifunza itakuwa ni kupitia nini? Mmeambiwa ni maombi, kushukuru na kujitolea kwa Bwana, surrender. Bwana asifiwe. Hapo kuna mambo mawili hayo peke yake. Tukienda jambo lingine la nne, kulikuwa na tumaini katika kichwa yetu. Bwana asifiwe. Tumaini la Bwana ama hope in God's faithfulness. Tumaini katika uaminifu wake Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunasoma katika kitabu cha Lamentations. Kwa Kiswahili inaitwaje? Kwa Kiswahili inaitwaje? Lamentations, Maombolezo 3:21 hadi 23. Nayo inakuambia nini? Inakuambia nini? Kuna mtu anaweza akasoma? Kuna mtu anaweza akasoma Maombolezo 3:21 hadi 23. Inatuambia hivi: hata hivyo najikumbusha neno hili, na kwa hiyo ninalo tumaini. Bwana asifiwe.
Amen.
22, kwa sababu ya upendo mkuu wa Bwana hatuangamii, kwa kuwa huruma zake hazikomi kamwe. Bwana asifiwe. Na 23 inatuambia ni mpya kila asubuhi, uaminifu wako ni mkuu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yet this I call to mind, and therefore I have hope. Because of the Lord's great love, we are not consumed, for his compassion never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haihitaji hata kuelezwa zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Soma na uende ujisomee inasema nini, lakini ninamulika mambo mawili hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba tabia ya Mungu haibadiliki. Hilo nalimulika jambo hapo, naangazia jambo hapo kwamba tabia ya Mungu haibadiliki. Unapomwamini yeye pia anakuamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tabia yake haibadiliki. Ni wewe mwenyewe utabadilika na uone Mungu amebadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vile wewe utamuona Mungu Na useme Mungu amebadilika, lakini Mungu tabia yake haibadiliki. Bwana asifiwe. Jambo lingine la pili.